Melina, Meli, nakuita Melina, nataka uje uniambie kitu hapa Melina. Njoo jaribu kupanda Melina. Njoo. Njoo jaribu kupanda hapa tuone ukipanda inakuwa.
Namwangalia mama.
Au mama njoo mpandishe mpaka akupandishe mama. Inaonekana mama waini Esau mwana wewe. Hata akienda kwa watu kula. Yes. Hapo fresh. Inaonekana.
Fresh fresh.
Kusini mwa Tanzania nilikwambia Mungu aliumba dunia na maajabu yake, lakini ukimwomba Mungu pia anakupatia, kwa sababu Mungu alitutuma tukeshe tukiomba, hatujui siku wala saa. Na nimekuwa nikikwambia most of the time, angalia mkono wako wa kulia au wa kushoto, utaona una alama ya M. M manake marehemu mtarajiwa, M manake maskini mtarajiwa, M manake mlemavu mtarajiwa. Story inaonyesha hawa watoto hawakuzaliwa walemavu, hapana. Hawa watoto walizaliwa wazima. Jakaya njoo mwanangu. Njoo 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 Jakaya, Jakaya. Hawa watoto walizaliwa wazima kabisa. Alianza kuzaliwa bwana Jakaya ambaye kwa sasa ana miaka 13, darasa la 3, shule ya Itunundu. Akaja akazaliwa beautiful mom. Anaitwa Melina. Ninachotaka kukukumbusha hapa ni kitu kimoja tu. Kwa sababu hawa walizaliwa wazima, hata wewe anaweza akakukuta kama yaliyowakuta hawa watoto. Kesheni mkisali, kesheni mkiomba, hatujui siku wala saa. Kwa sababu walizaliwa wazima, hata wewe una uwezekano mkubwa sana wa kuwa mlemavu, hata wewe una uwezekano mkubwa sana wa kuwa maskini. Marehemu ni wote tutakufa, lakini ninachosema siku zote, ukipata moyo wa kusaidia, saidia. Niseme asante. Tumepambana, tumeweza kufanikiwa kupata baskeli ya Melina ambayo yes, kwa mazingira ya Pawaga bado sio very strong kwa sababu itabidi kumsukuma mtu, lakini Mungu mwema hata kwa hichi kidogo, kwa sababu target yetu ilikuwa tupate baskeli alafu tujenge na choo ambacho kitakuja, lakini kwa sasa tumeanza na baskeli. Mwenyekiti, Kamwene bana, nilikuja tukaangalia uwezekano kidogo, tumepambana, tumeanza na baskeli, lakini nimekuambia pia kampuni ya Delight watatuwekea umeme leo.
Kamwene bwana. Ndio bwana. Sawa kabisa.
Chochote mwenyekiti, kampuni ya Delight wapo, bwana Edo amekuja kuwakilisha. Karibu mwenyekiti Kibuga.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Chesco Saidi Kibuga, mwenyekiti wa kijiji cha Itunundu. Bwana Edo, kwa niaba ya Iboni na wananchi wote wa Itunundu, natoa shukrani ya dhati sana kwa kuwasaidia watoto walemavu, na kweli watoto walikuwa wanapata shida kubwa sana. Msaada huo isiwe ni msaada wa kwetu tu sisi, hata kwa maeneo mengine walemavu wako wengi katika nchi hii, lakini wewe umeonyesha nia na umejituma mpaka msaada huu umeufikisha hapo. Kwa kweli nakushukuru, nakushukuru sana. Nashukuru shirika hili ambalo limetoa umeme sola.
Umenani sola yeah.
Sasa sisi kama serikali ya kijiji nafikiri tutasaidiana namna ya kuulinda umeme.
Ya ku nakushukuru. Nilikuja tukaangalia uwezekano kidogo, tumepambana, tumeanza na baskeli, lakini nimekuambia pia kampuni ya Delight watatuwekea umeme leo.
Ndio bwana. Sawa kabisa.
Chochote mwenyekiti, kampuni ya Delight wapo, bwana Edo amekuja kuwakilisha. Karibu mwenyekiti Kibuga.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Chesco Saidi Kibuga, mwenyekiti wa kijiji cha Itunundu. Bwana Edo, kwa niaba ya Iboni na wananchi wote wa Itunundu, natoa shukrani ya dhati sana kwa kuwasaidia watoto walemavu, na kweli watoto walikuwa wanapata shida kubwa sana. Msaada huo isiwe ni msaada wa kwetu tu sisi, hata kwa maeneo mengine walemavu wako wengi katika nchi hii, lakini wewe umeonyesha nia na umejituma mpaka msaada huu umeufikisha hapo. Kwa kweli nakushukuru, nakushukuru sana. Nashukuru shirika hili ambalo limetoa umeme sola.
Umenani sola yeah.
Sasa sisi kama serikali ya kijiji nafikiri tutasaidiana namna ya kuulinda umeme.
Ya ku nakushukuru. Nakushukuru sana.
Nakushukuru sana, Mungu akubariki sana, nakushukuru sana. Nawashukuru sana.
Huyu ni mwenyekiti Mr. Kibuga, lakini niko na mwenyekiti wangu pia alinituma akaniambia, Edo, tunashukuru, tunaomba uende lakini urudi pia. Anza kujitambulisha mkubwa.
Kwa majina naitwa Saidi Stefan Mbwao, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mseke.
Karibu Stefan.
Nashukuru kwa jitihada zako Bwana Edo, jinsi unavyopambana, najua unawasaidia watu wengi sana.
Nikuombe madamu umesema na kuna choo itakuja, basi tukutakie kila la heri kumwomba Mungu.
Tuendelee kumwomba Mungu. Asante sana. Mama Maendeleo, karibu madam. Nilikuja na madam of course alinileta, tumepambana at least tumepata mwanga leo. Jakaya atapata sehemu ya kusomea, Melina baskeli ya shuleni imepatikana. Madam, anza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Tasia Mshara, afisa maendeleo ya jamii kata ya Itunundu. Tunashukuru kwa hiki kilichopatikana. Tunaamini watoto hawa watasoma kama watoto wengine, watapata homework, watarudi nyumbani, mwanga upo, watasoma. Pia Merina tunaamini sasa anaanza shule. Tunashukuru kwa hili, tunakuombea kwa Mungu hata kingine tena kije.
Nashukuru sana. Tuendelee kumwomba Mungu.
Asante.
Mama Maendeleo. Kata. My young brother, mheshimiwa kabisa. Pigeni makofi kidogo basi kwa mheshimiwa jamani, simkumuona. Omboi, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa.
Fresh kabisa.
Nashukuru sana.
Una muda gani Itunundu sasa hivi?
Ni takriban kama miezi 6 hivi nakaribia.
Anza kujitambulisha jina na cheo chako.
Asante sana. Kwa majina naitwa Emmanuel Michael Ngabuji, afisa mtendaji wa kata Itunundu ambayo iko ndani ya tarafa ya Pawaga, halmashauri ya wilaya Iringa, ndani ya mkoa wa Iringa. Awali ya yote, kwanza namshukuru Mungu kwa kukuona wewe ukafaa kuisaidia jamii. Nyanda za juu kusini wanatambua kazi yako Edo Bashiri. Si hapa tu, maeneo mengi umekuwa msaada mkubwa sana. Mimi sina cha kusema kama afisa mtendaji wa kata kwa kushirikiana na mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, afisa maendeleo, lakini pia na mwenyekiti wa kitongoji na wanajamii hawa. Kweli mmekuwa msaada mkubwa sana katika jamii. Lakini niseme tu kwamba Delight Solar, a bright future, ninawashukuru sana kwa msaada huu kwa hawa wanangu ambao mmeutoa. Kiukweli wana mahitaji mengi ya msingi, lakini wewe kwa jicho la pekee uliweza kuwaona, ukaona ni vyema utoe hichi kidogo ambacho umeguswa. Nashukuru kwa baisikeli hii. Tunacho choo kizuri pale shule ya msingi Itunundu, lakini hakitoshi kukidhi mahitaji yao. Lakini pia nimeona una wazo zuri ambalo umelianzisha la kuleta choo hapa nyumbani. Mimi nakuombea kwa Mungu aweze kujalia uzidi kusaidia jamii, si hawa tu, naamini na macho yataona maeneo mengine. Mungu akubariki sana kaka Edo Bashiri.
Nakushukuru sana.
Nawashukuru sana Ebony FM, waendelee kupasua mawimbi.
Kamwene bwana.
Kamwene aya mapigo yenyewe.
Mapigo. Wewe ndio mama Jakaya, mama Melina.
Ndiyo, sawa sawa.
Umepitia shida zote. Ludodo hela nimepambana, kabaskeli na umeme ndongeleta.
Nashukuru sana kwa uelekeo wako, nakushukuru sana, Mungu akubariki.
Tunaweza tukafika sehemu tuvanze Ludodo sio mbaya.
Ndiyo.
Uliamini nitarudi kweli?
Kwa kweli sikuamini.
Utigilige kania ika. Tuweke wapi umeme? Nyumba wapi na wapi na wapi?
Iya.
Hii hapa ambako watoto wanalala na kusoma huku. Omboi, habari.
Salama kabisa Mr. Edo.
Kwa majina,
Majina mimi naitwa Elibahati Rafael, natokea kampuni inaitwa Delight, ni manager nasimamia mkoa wa Iringa pamoja na Njombe.
Delight kazi yao kubwa ni nini?
Sisi kazi yetu kubwa tunahusika na masuala ya usambazaji wa umeme wa nishati ya jua, umeme wa sola. Tuna sola ziko tofauti tofauti, tuna aina nyingi sana. Tuna taa ndogo ndogo kama hizi ambazo leo tutaifunga hapa kwa kina Jakaya kwa ajili ya kuwasupport wao kuweza kusoma.
Hata hivyo unapambana sana. Unapambana sana.
Unaona bwana? Umetusaidia sana Iringa yetu hii, imetusaidia sana. Kwa kweli unasaidia.
Nafikiri iko sawa eh?
Nashukuru.